Wengi huwa wananiuliza pia, daktari, sasa nishaelewana tayari, nishaona bidhaa ambayo ninaipenda na nimesha hakiki ubora kama ulivyoelekeza. Sasa ninataka kulipia. Ninaweza kulipia kwa njia gani? Watu wengi huwa wanafikiria wakilipa kwa kadi, Mastercard au Visa card, huwa wanahisi kwamba pesa yao inaweza ikakatwa zaidi ya kile kiwango. Nikwambie kitu kimoja. Kampuni yoyote au mtu yeyote anayepokea pesa mtandaoni, lazima nyaraka zake huwa zimepelekwa katika idara husika za nchi husika. Kwa mfano, mimi nina website inaitwa Nsambo Shop. Ni website ambazo tunauza vyakula mbalimbali ambavyo vinasaidia watu wengi wanaotaka kudhibiti uzito, kisukari au yeyote tu anayependa kula kiafya. Ukiingia katika Google andika Nsambo Shop utaiona hiyo website. Hiyo website ukiingia, tumeintegrate payment gateway ambazo unaweza ukaingia straight katika website ukalipia kwa Visa, Mastercard, ukalipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, zote hizo tunapokea, ni automated. Umenielewa? Sasa mchakato mpaka kufikia hatua website yako iweze kupokea hivyo vitu, niliombwa mpaka leseni za udaktari, niliombwa nyaraka za kutosha. Umenielewa? Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba haitakuja kutokea kwamba mimi ni kukate hela zaidi ya kile kiwango ambacho umelipia bidhaa. Endapo ikifanyika hivyo, ina maana mimi nitakuwa nimekiuka policy za uendeshaji wa biashara mtandaoni. Kwa hiyo popote unapoona sehemu inakuambia kwamba weka kadi yako, unachotakiwa tu kuangalia ni website hii ni safe au sio safe. Kwa mfano website ya Alibaba au application ya Alibaba yenyewe iko safe kabisa, hakuna mtu atakaye kuibia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumuuliza Mchina kwamba utadeliver mzigo wangu kwa muda gani. Mara nyingi huwa wameweka pale policy zao, series agreement kwamba huu mzigo endapo ukilipia leo nitadeliver ndani ya siku 7. Huu mzigo ukilipia leo, Mchina ameandika atadeliver ndani ya siku 14 au ndani ya siku 21. Kama unatengeneza labda vipodozi, unatengeneza labda supplement, au unatengeneza direct, una manufacture radio kiwandani, una manufacture labda kitu chochote, speaker kiwandani, una manufacture labda oven kiwandani, hiyo inaweza ikachukua kama mwezi mzima. Kwa hiyo watakuambia pale agreement ya mauziano itakuwa ni siku 30. Kwa hiyo ikitokea kwamba ndani ya siku 30 siku zote zimeisha na Mchina hajakuletea bidhaa, kuna sehemu unaenda ku raise concern, una raise dispute, wanaanza kushughulikia changamoto yako na pesa yako unarudishiwa yote kwenye account. Umenielewa eh? Nishai kununua kifaa kwenye AliExpress, kwenye website ya AliExpress. Nilinunuaga tu kifaa kidogo kilikuwa kama cha $70. Halafu agreement yake ilikuwa ni ataship hiyo bidhaa ndani ya siku 7. Siku 7 ziliisha na huyu mtu hakushipu oda yangu. Nilichokifanya nika raise dispute, nika raise concern, nikafanya malalamiko, hakunijibu malalamiko yangu. Na sheria ya AliExpress wamiliki wa hiyo website ni kwamba yule muuzaji asipotatua tatizo la mnunuaji ndani ya masaa 24, asipo ni reply, pesa ile inachukuliwa inarudishwa kwangu, na ilirudishwa. Kwa hiyo kuna usalama mkubwa sana wa pesa yako. Kingine ni kwamba mimi na binafsi huwa naona ni riski kumlipa Mchina kwa njia ya benki direct transfer, yani TT transfer. Ni riski kumlipa Mchina kwa njia ya Western Union au ya MoneyGram.
Ni hatari sana. Labda muwe mmetengeneza urafiki mno na ushawahi kufika dukani, ushawahi kufika kwenye kampuni yake, mkafahamiana, mkaivana, hapo ndipo unaweza ukasalimika. Ndio maana wakati wa corona ilipoanza, kampuni nyingi za China zilikufa, watu wengi walizulumika sana. Lakini ingekuwa hizo pesa umezipitisha kwenye njia ya Alibaba na kuhakikishia ungeraise dispute, pesa yako yote ingerudishwa, kwa sababu Alibaba wana kitu kinaitwa Alibaba Trade Assurance. Alibaba Trade Assurance ni nini? Ni uhakika wa pesa yako. Yeye yuko kati ya mnunuaji na muuzaji. Kwa hiyo wewe utakapokatwa hela labda dola 250, labda 650,000 umekatwa kutoka kwenye akaunti yako, hiyo pesa haiendi moja kwa moja kwa mnunuaji. Hiyo pesa anaishikilia mmiliki wa ile website ambaye anawezesha biashara itokee, ambaye anaitwa Alibaba au Jack Ma. Kwa hiyo akishashikilia ile kampuni ya Alibaba, akishashikilia hizo pesa, inasubiria mpaka wewe utumiwe mzigo, na ukishatumiwa ule mzigo kuna sehemu ya kuhakiki kwamba mzigo wangu nimepokea. Lakini usipohakiki ndani ya siku 7, wanaashumu ya kwamba mzigo ushapokea, ile pesa wanampa yule aliyekuuzia hiyo bidhaa. Umeona? Kwa hiyo kuna utaratibu tu mzuri ambao huwezi kudhulumika. Kuna utaratibu tu mzuri ambao ni salama zaidi kwamba pesa zako zinawekwa. Kwa mfano labda umemlipa halafu akapata uzuru, halafu ile bidhaa hajakutumia ndani ya siku 7, una raise concern kwamba sijatumiwa bidhaa yangu ndani ya siku 7 na pesa nimelipa, pesa yako yote unarudishiwa. Kwa hiyo Alibaba Trade Assurance inakuhakikishia pesa yako iko salama, haipotei na mtaji wako haupotei. Lakini tu nataka nikuambie kwamba ukilipa pesa kwa njia ya Alibaba, makato yake dola moja ni sawa na 2465. Kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta dola moja ni 2400. Kwa wao kunakuwa na shilingi 65 kwa ajili ya kuwezesha lile zoezi. Kwa nini nasema hivyo? Mimi huwa nikijumlisha jumla gharama za kutoka kiwandani mpaka kwenda sehemu ambapo bidhaa yangu inatakiwa ikasafiri kuja Tanzania, nikikalkuleti hesabu za kununua mzigo mpaka unafika pale ambapo mzigo wangu unasafiri, najikuta ya kwamba exchange rate yake ni kwamba dola moja ni sawa na 2465. Kwa hiyo kunakuwa na ongezeko kama la senti 65, ambao hiyo ni hela ya Alibaba Trade Assurance, lakini pia gharama za kusafirishia ule mzigo kufika kwenye eneo husika. Kwa hiyo basi unaweza kufanya utafiti wa bidhaa nzuri unayoitaka ukiwa umekaa nyumbani kwako. Umerudi nyumbani kwako mida ya saa 2 hivi, kabla hujalala unaanza kuperuzi, unaperuzi, unaperuzi, unaperuzi. Mwisho wa siku unaona bidhaa ambayo unaipenda na una negotiate na yule ambaye anaiuza. Ukishafurahishwa na majibu yake, basi unachokifanya una initiate payment. Na unalipaje? Unaweza ukalipa kwa kadi yako ya benki kama imewezeshwa kufanya malipo online. Hapa Tanzania ukifungua akaunti ya Equity, akaunti zao Equity huwa zimewezeshwa moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukalipa moja kwa moja. Ukifungua leo, masaa yale yale unaweza ukafanya malipo mtandaoni. Lakini pia kama unataka kulipa labda milioni 20 kwa wakati mmoja, unaweza ukaenda benki ya Equity ukawaomba kwamba nahitaji kuupgrade mauzo malipo. Unaweza ukaenda Equity ukawaomba fomu ya kuupgrade. Baada ya kupata ile fomu ya kuupgrade itakusaidia sasa wewe unaweza kulipa mpaka milioni 20 kwa single click. Umeelewa? Na inategemea unaweza uka-upgrade zaidi na zaidi na zaidi.
Lakini pia unaweza ukafanya malipo kwa kutumia benki zingine, CRDB, benki zingine kama NMB, lakini hakikisha unatembelea matawi yao ili kadi yako ikawezeshwe kufanya hivyo, kufanya malipo ya mtandaoni, kwa sababu wao kadi zao hazijawezeshwa moja kwa moja. Mimi nimekuwa nikitumia Equity kwa muda mrefu na sijapata changamoto yoyote. Changamoto zipo, unaweza ukawa unalipa labda $1,000, ile tu hela inatoka mtandao ukawa umekata pesa ikakwama njiani, isifike kule kwenye Alibaba na ikatoka kwenye akaunti yako, kwa hiyo ikawa iko hewani, kama vile tu miamala ya M-Pesa, Tigo Pesa inavyokwama hewani. Kwa hiyo utatembelea tawi la benki yako, utakapofika unawaambia shida yako kwamba hela yangu imekwama njiani, labda ni $2,000. Mishawahi kunitokea kama mara mbili na hela yangu ilirudi salama kabisa, ilirudishwa na baadaye nikafanya malipo tena, hela ikaenda. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana unapokuwa unafanya biashara, lakini nikuhakikishie sijawahi kupoteza hata shilingi 100. Kwa wale ambao hamna kadi za benki, yani kama Visa na Mastercard, unachotakiwa kukifanya unaweza ukatumia M-Pesa Mastercard au Tigo Pesa Mastercard au Airtel Money Mastercard. Nina imani uko familia na hivyo vitu. Kama hauko familia, muulize rafiki yako au tembelea tawi lolote la Vodacom au M-Pesa au Airtel Money, watakuelekeza jinsi gani ya kutengeneza kadi ya kufanya malipo mtandaoni. Kwa hiyo kuna marafiki zangu wengi tu ambao nimewaelekeza kufanya biashara kwa namna hiyo na wamefanikiwa. Njia pekee ambao wanafanya kufanya malipo wanatumia M-Pesa, kuna wengine wanatumia Airtel Money, kuna wengine wanatumia Tigo Pesa, lakini wametengeneza Tigo Pesa Mastercard, Airtel Money Mastercard na M-Pesa Mastercard. Ni rahisi sana, unaweza ukafanya biashara ukiwa nyumbani kwako, sinaelewana, halafu ukiwa hauna stress kabisa, hata uhitaji kusafiri. Kwa mfano sasa, umefanya biashara, uliagiza labda kitu fulani ulikipenda, ukaagiza labda pisi 20 za sample ukaziona, au uliagiza pisi 5 za sample ukaziona, ukaagiza pisi 200 zikaletwa, ukaagiza pisi 500 zikaletwa, ukaagiza 500 zikaletwa, ukaagiza pisi 10,000 zikaletwa. Sasa mtu kama huyo tayari anakuwa rafiki yako. Kwa hiyo unaweza ukaagiza mzigo wenye ukubwa wa aina yoyote kwa sababu tayari umeshajenga urafiki. Sasa na siku zikikutembelea mfukoni, unaenda sasa China kumtembelea rafiki yako ambaye mmekuwa mkifanya biashara kwa muda mrefu bila kuonana. Unaona jinsi gani ni virahisi sana kufanya biashara. Mimi huwa nakaa nafikiria kwamba mimi wakati ninaanza kufanya hiki kitu, nikaa najiuliza, huyu Mchina light kama angejua jinsi gani nina mtaji mdogo mfukoni, asingekuwa hata ananijibu SMS zangu. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ananifanyia follow up, ananiuliza nitalipia lini, nitafanya nini. Nikaa nasikitika sana, ninacheka. Lakini alinivumilia akanilea vile vile mpaka naona sasa hivi nimefikia hatua nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unajinyong'onyesha, unaona mtaji ulionao ni mdogo. Jitahidi tu kuchagua bidhaa nzuri ambazo zikija sokoni zinakuwa ni hot, ni hot. Kwa sababu watu wengi wanaagiza bidhaa alafu bidhaa zinakuja zinabuma. Mtu anaweza akawa ameagiza bidhaa hata 10, lakini bidhaa ambazo zinafanya vizuri sokoni ni 2. Kwa hiyo zinalipa gharama za hizo ambazo zimedoda. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana mtaji mdogo, nikwambie rafiki yangu, inaweza ikakukatisha tamaa. Unanunua bidhaa halafu haitoki sokoni. Kwa hiyo kuna namna ambavyo huwa tunachagua bidhaa ambazo ni trending, na hili nimekuwa nikilifanya. Nashukuru Mungu ya kwamba bidhaa zangu nyingi ni trending sana sokoni, situmii nguvu nyingi, zinatoka kwa spidi na zina ubora, hazina malalamiko mengi.
Wewe pia unaweza ukajifunza zaidi haya mafunzo kwa kuandika comment yako hapo chini ili niweze kuandaa video kulingana na mahitaji yako. Lakini pia unaitakiwa kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Mimi wengi mmekuwa mkiuliza tunahitaji kujifunza, tunahitaji kujifunza. Mimi kujifunza kwangu ni zoezi dogo tu. Andika chochote unachotaka kujifunza, mimi nitakuandalia video for free. Mungu akubariki sana.